Hello Tanzania, mambo vipi? Naitwa Kelvin na hii ni Kunguge TV Online. Of course tupo Morogoro bado na tupo around. Kipindi hewani ni KITAANI Leo. Of course leo tunazungumzia kuhusiana na vijana wengi wenye umri unaokadiriwa kuanzia miaka 18 hadi miaka 30 na zaidi. Wamekuwa hawapendi kujishughulisha, hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujishughulisha kabisa, na ikapelekea baadhi ya vijana kujiingiza kwenye matumizi hatarishi ya madawa ya kulevya, lakini pia baadhi ya vijana kujiingiza kwenye ngono zembe, lakini pia baadhi ya vijana kujiingiza kwenye matukio kama ya wizi, uporaji, ujambazi na vitu vingine vingi sana ambavyo vimekuwa vimeleta shida kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Sasa hapa tupo sehemu maarufu sana Msamvu, panafahamika kama stendi ya Dodoma. Ni sehemu ambayo vijana wengi tunawakuta sana hapa all time wakiendelea na shughuli za hapa na pale, ikiwa ni kuhakikisha wanatafuta mkate wa kila siku. Sasa huyu si mwingine ni miongoni mwa vijana ambao wanapiga mishemishe miaka mingi sana. Huwa tukipita hapa huwa yupo anafanya biashara mikate. Tutakwenda kuzungumza naye, naye aweze kutuambia kuhusiana na swala hili la kuwepo na wingi wa vijana ambao hawapendi kujishughulisha na kufanya kazi. Tumfahamu kwanza kwa majina. Brother, habari yako?
Salama, hali yako kaka?
Safi. Wanakufahamu kama nani?
Hapa nafahamu kwa jina Mapupu. Mapupu.
Mapupu. Wewe ni maarufu sana kwa biashara ya kuuza mikate. Ni miaka mingi huwa nikipita katika barabara hii lazima nikukuta.
Ni kweli ni muda mrefu sana nimefanya kazi ya biashara ya mikate, muda mrefu sana, na vijana ni vile vile kama tunasaidia na maisha vile vile.
Sawa. Leo tunaangazia kuhusiana na vijana. Kumekuwa kuna mazungumzo na minong'ono imekuwa ni mingi sana kwenye jamii yetu kwamba vijana wengi wenye umri unaokadiriwa kuanzia miaka 18 mpaka kwenye 30 na kitu hawapendi kufanya kazi. Sio wote, lakini asilimia kubwa hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujishughulisha, wanapenda vitu virahisi, wanapenda maisha yawe ni marahisi tu. Wengine unakuta wanasubiri watu waliofanya kazi, wanakwenda kuwapiga mizinga, kuomba hela na vitu kama hivyo. Wewe vijana kama hawa unawazungumziaje?
Yaani vijana kama wanazungumzia ni seme ni wazembe, ni kama wao wamekaa kubweteka tu, ila asilimia nyingi vijana wengi Morogoro elimu ni ndogo.
Unasema asilimia kubwa vijana wengi Morogoro,
Elimu ni ndogo. Tatizo kwanza ni uzawa, watu wa Morogoro sisi. Na mimi mwenyewe ni mtu wa Morogoro. Tuna uzawa mwingi sana. Anajua akienda kwa baba atapata kula, akienda nyumbani anapata kula.
kwa shangazi atakuta kipo.
Kwa yani kote kote, yani jumla kote kote akienda na anategemea hapa kula. Lakini hawataki kufanya kazi kwa sababu ni kubweteka. Na wazee vile vile na wa Morogoro wamerisi kwamba vijana wao ni kubweteka tu basi. Maisha yao basi wameshalizika nao. Ndio maana unakuta vijana wengi tunaishia kwenye makundi mbalimbali ya madawa kuleva, tunaishia kwenye makundi ya wizi, yani pesa unyang'anyi kama hivyo, kuombaomba, mtu akipita tu bwana naomba buku, naomba 500, naomba nini, ndio hivyo yani vijana.
Hello, bado tunaendelea na nilikuambia kwamba leo tunatembea mtaa kwa mtaa, tunakwenda kuangazia maisha ya vijana wetu wengi sana hususan wa Kitanzania kutoka Morogoro. Tupige story. Mambo vipi?
Kama kawa bro.
Wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Mudi.
Mudi. Wewe ni mwenyeji wa Morogoro?
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Okay, ila umetia timu Morogoro kwa ajili ya kutafuta riziki.
Maisha ndio.
Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye jamii kwamba vijana wengi wenye umri kama wako hususan miaka 18 kwenda mpaka miaka 30, sio wote, lakini asilimia kubwa hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujishughulisha.
Ndio.
Unahisi vijana wamepatwa na kitu gani?
Vijana kwanza, cha kwanza najishughulisha na mambo ile mambo ya kulaghai wanawake, kubaka pia wanawake, na pia wanavuta bangi, hawataki kazi ngumu, hawajishughulishi na kazi yote, wanapenda kazi laini. Ndio.
Mfano, umekutana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi, ile pap pap, umekutana naye ghafla, utamuomba afanye nini kuhusu vijana hao? Yaani utamshauri afanyie nini ili vijana hao wapate kuwa ni vijana wazuri?
Nitamshauri tu awaambie kabisa kama si vijana, mi mwenyewe na umri wa miaka 20 na najua kupambana. Kesho nikikosha, kesho napata, naishi nacho. Ila mi ningependa shauri kabisa kushauri vijana, washauri vijana kama vijana wenzangu Wapambane na kutafuta kazi, wapige kazi, wasiwe wanakaa kwenye makundi ambaye hayaeleweki.
Kidogo. Mambo vipi?
Ah, fresh bwana.
Wanakutambua kama nani?
Ya, kama Justin Msimbe kutoka Mgeta hapa nimekuja kupambana.
Kutoka Mgeta. Mgeta ipo Morogoro hii.
Ya, ipo Morogoro.
Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wengi wenye umri unakadiriwa kuanzia miaka 18 mpaka 30 na zaidi. Hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujishughulisha, na wengi wao hawapendi kufanya kazi ngumu. Je, wewe kama kijana ambaye umeamua kujiajiri, unafanya biashara yako ya kuuza mafenesi, unapopata taarifa au habari ya vijana wenzako kama hawa ambao hawajataka kujishughulisha na wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo kabisa, unajisikiaje?
Ah, kiukweli mimi kama kijana ambaye anajishughulisha najisikia vibaya sana kwa sababu fursa zipo za kufanya kazi. Ila isipokuwa kuna vijana wengi wanapenda hadi waajiriwe ndio wafanye kazi. Sasa na maana ajira zenyewe ndio kama hivyo sasa hivi kidogo zimekuwa changamoto. Hususani wale wasomi ambao wamesoma. Leo wapo wanachuo wapo mtaani, hawataki kufanya kazi, wanasubiri hadi waajiriwe, ndio changamoto zinatokea kama hivyo, hamna ajira, basi wanajiingiza kwenye makundi tofauti kama hivyo.
Unawashauri nini wahusika, ikiwa ni pamoja na labda wazazi wa vijana au walezi, ama pengine labda serikali, unashauri nini ili wafanye nini ili kuweza kuokoa kizazi cha hawa vijana wetu wawe vijana wazuri wenye kufanya kazi na kujenga taifa letu la Tanzania?
Cha kwanza kuwaelimisha, ina maana kuna kuwa hata na vikundi ambao kidogo wajasiriamali ambao wanaweza akaelezea faida za mambo ambayo kujishughulisha kama hivi matunda matunda kuuza, ili kusudi wale wanapoweka mikutano ile ya hadhara, ili wale vijana wengi wanakuwa wanaelimika, kiujumla wanabadilika, basi mwisho wa siku mambo yatakuwa yanaenda sawa.
Kwa jina naitwa Michael Shemtoi Elias wa Tanga.
Shemtoe, wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa Tanga. Wa Tanga, umeamua kutoka Tanga na umekuja Morogoro kwa ajili ya kutafuta riziki.
Yes.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, karibu Watanzania wengi wamekuwa wakizungumza. Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wengi wenye umri unaokadiriwa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 36 na zaidi. Wameamua kuchagua maisha ambayo ni hatarishi. Hawataki kujishughulisha, hawataki kufanya kazi, wengine wamejiingiza kwenye utumiaji madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, ubakaji, wizi na vitu kama hivyo. Hivi unadhani nini ambacho kimesababisha mpaka vijana hawa wameamua kujiingiza kwenye mambo ya ajabu kabisa na wameshindwa kujishughulisha kama ambavyo wengine wanajishughulisha?
Bwana, vijana wengi kweli, ni kweli unachoongea ni kweli. Vijana wengi hawataki kazi. Vijana wengi wanataka tu ile kulelewa, sivyo? Mimi naona mara kwa sometimes hata kwa biashara yangu hapa machungwa na wanakujaga hapa. Nao kijiweni chungwa wao 100 wataka bure, wanataka sasa hivi wakulaga bure machungwa hata 100 100
Yaani hata kwa shilingi 100 kununua chungwa hawatoi.
hawatoi. Yani wewe mtu akimbia kwenda kuvuta sigara tu akija, wewe mwanangu nini? Anaweza akatoa 500 ataka machungwa 10. Sasa nashindwa kuelewa kwa jamaa vipi? Chungwa shilingi 100 mtu ashindwa kuchukua. Au mara
Unawashauri nini wahusika ikiwa ni wazazi, walezi, hususan pamoja na serikali? Yaani unawashauri nini wafanye ili kuokoa kizazi cha vijana hao?
da mimi ninachoshauri wazazi, au sio bwana? Sababu hata mimi pia na watoto, vipi napenda kutoa ushauri kuwa vijana waache kukaa vijiweni kubweteka, kukaa kaa tu kutegemea tegemea kampani, unaona washikaji mara ona namna gani nge buku si 200 300 nini. Sisi tunakomaa. Sometimes mimi nalalaga hata hapa
Wanapiga sana vizinga
sana mpaka mimi nimechoka. Sometimes hata hii biashara mimi naona kero, nitamani niache tu na mambo yangu mengine.
kwa sababu mizinga imekuwa mingi.
Mizinga imezidi babu mizinga mingi.
Kwa hiyo unashauri nini vijana?
Vijana mimi nawashauri waache hizi mambo hayo, waache, kazi za kufanya ni nyingi. Kwanza hususani sasa hivi mvua zinanyesha, waende kalime hata bustani za michicha nini, wasikia kijiweni, kutegemea tegemea kampani sio hiyo noma. Unaona mwamba.
Asante sana bana.
Yes.
Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mwamba. Mwamba kaongea kwa ghadhabu sana. Anasema sometimes yupo kwenye biashara yake ya machungwa, vijana wa design wanatokea hapa wanashindwa kununua machungwa hata kwa shilingi 100. Mtu akwambia 100 sina, anataka chungwa bure, na wengine wanapenda kulelewa. Kwa hiyo bora hata wakalime bustani za mchicha ama wakafanye shughuli yoyote ili mambo yaende. Hii ni hatari shekhe. Sawa, mimi ni Kelvin na bado tuko live. Hii ni Mtaa kwa Mtaa, Border to Border, Kunguge TV Online.